Ezra TV.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Watchman Francis Goel na kusalimu katika jina la Yesu, na tuko kwenye kipindi chetu kizuri cha Bible Study, na kwa neema ya Mungu leo tumepata nafasi ya kukuletea kipindi maalum cha maswali na majibu, na nitakuwa na mwanangu mtumishi wa Mungu Matias. So karibu join kwenye kipindi hiki, na bila shaka utahudumiwa na utabarikiwa na utabadilishwa kabisa akili yako ya kiroho. Baba, asante kwa ajili ya neema na kibali ambacho umetupatia wakati huu mzuri tunapoenda kukuhudumia katika neno lako kwa ajili ya watoto wako wa kiume na wa kike. Tunakualika mahali hapa Roho Mtakatifu, na utupe hekima, utupe mafunuo yatokayo katika kinywa chako. Give us rema, tupe neno litokalo kwenye kinywa chako na utupatie kweli yako, ili Bwana watu wakafunguliwa akili zao zipate kuelewa na maandiko. Asante kwa sababu najua uko pamoja na sisi. Asante Bwana Yesu. Amen, amen, amen.
Amen, amen.
Matias, Mungu akubariki sana.
Naam. Amina, asante sana baba.
I'm excited. Huwa ninapokuwa na hudumia neno la Mungu au ninazungumza habari za Yesu Kristo na watu wa Mungu, ni wakati ambapo ninajisikia vizuri, kwa sababu kila ambacho Kristo amekipanda ndani yangu huwa ninamfungulia kabisa moyo aweze kukiachilia kwa watu.
Ndio. Ndio. Amen. Amen. Amen.
Of course tupo kwenye kipindi cha maswali na majibu, na mimi sitaki kuvuta sana muda.
Ndio. Ndio.
Nataka ulete yale maswali ambayo watu wa Mungu wameuliza, au pia wewe mwenyewe unaweza ukawa na swali ukasema ngoja niulize kwa faida ya watazamaji, hakuna tatizo.
Amen. Yeah. Ndio. Amen.
Karibu sana, karibu sana. Kwanza wasalimie watu wa Mungu, karibu.
Asante sana. Amina. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Kama nilivyotambulishwa na baba yangu, naitwa mtumishi wa Mungu Matias Majivu, na leo tuko mahali hapa kwa ajili ya Bible Study na tutakuwa na maswali mbalimbali ambayo tutamuuliza mtumishi wa Mungu, na ni imani yangu kwamba utakwenda kujifunza mambo mazuri na ile kweli itakuweka wewe huru.
Amen, amen.
Karibu sana. Amina.
So we start. Karibu, karibu.
Amina. Asante baba, nina maswali kadhaa hapa na kuna watumishi wa Mungu wametaka kujua vitu mbalimbali kutokana na maandiko mbalimbali yatoka kwenye Biblia.
Ndio, ndio, ndio.
Swali la kwanza nililonalo linasema, je, Yuda alienda mbinguni au kuzimu?
Okay,
Na kama alienda kuzimu, mbona mbinguni kuna misingi 12 sawasawa na majina ya mitume?
okay.
Wakiwa wamerejelea katika kitabu cha Ufunuo 21 kuanzia ile sura mstari wa 10 mpaka wa 14.
Hebu usome kwanza huo mstari kwa sauti kidogo ili tuanzie hapo.
Amina, amina.
Tuanzie hapo. Hiyo Ufunuo 21 mstari wa 14 isome tu.
Yes. Ufunuo 21 mstari wa 10, Biblia inasema, tunaanza na mstari wa 10.
Ndio. Ndio.
Akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu, wenye utukufu wa Mungu na mwangaza wake. Ulikuwa mfano wa kito chenye thamani nyingi, kama kito cha yispi safi kama bilauri. Ulikuwa na ukuta mkubwa mrefu wenye milango 12, na katika ile milango malaika 12 na majina yameandikwa ambayo ni majina ya kabila 12 za Waisraeli. Mstari wa 13. Upande wa mashariki milango mitatu, na upande wa kaskazini milango mitatu, na upande wa kusini milango mitatu, na upande wa magharibi milango mitatu. Na ukuta wa mji ulikuwa na misingi 12, na katika ile misingi majina 12 ya wale mitume 12 wa Mwanakondoo.
Okay, vizuri. Ni kwanza nianzie hapo.
Amen. Yes.
Kimsingi hiki kitabu cha Ufunuo hapa kinazungumzia kwa habari ya mbingu mpya na nchi mpya.
Yeah.
Na huu mji wa Yerusalem ni unazungumziwa kama mji mtakatifu ambao utashuka na mwanakondoo, ambapo watakatifu wataishi hapo.
Yeah.
Lakini huu mji wa mwanakondoo umetajwa, lakini pia ukiangalia kwenye maandiko na kanisa pia limetajwa kwa habari ya misingi, kwa habari ya misingi. Sasa haya majina ya mitume 12 kwanza isikuchanganye, kwa sababu kwanza bila shaka Yuda Iskariote tunajua wote alimsaliti Yesu, na zaidi sio tu kumsaliti Yesu, usaliti wake ulihusisha kumuuza Yesu kwa vipande 30, na Yesu akafa ile mauti ya msalaba, na ikawa ni sababu ya wokovu kwetu.
Amen.
Labda tumfahamu kidogo Yuda Iskariote.
Yeah.
Yuda Iskariote alikuwa ni mojawapo wale wanafunzi 12 ambao Yesu aliwachagua. So kwenye kitabu cha Marko sura ya 3 pale kuanzia mstari wa 13 nadhani, kuna wanafunzi aliwachagua pale Yesu, na huyu Yuda Iskariote alikuwa ni Myahudi kindakindaki. Sasa yani ni wale Wayahudi ambao ndo wenye Israeli yao.
Ndio. Wenye asili. Yes.
Ehe. Lakini pia usichokijua, Yuda alikuwa ni mtaalamu wa mambo ya fedha.
Sawa sawa.
Yuda alikuwa ni mtaalamu wa mambo ya fedha. Kama leo hii tungesema amesomea masuala ya commerce, amesomea masuala ya bookkeeping, au ni mtaalamu wa fedha. Na alikuwa kimsingi, watu wengine kitu wasichokijua, Yuda alikuwa na upako.
Ha?
Yuda alikuwa na upako. So, ukisoma maandiko, hebu soma pale kwenye Mathayo sura ya 10. Soma Mathayo sura ya 10 mstari wa kwanza.
Mathayo 10.
10:1, na utaruka mstari wa 8 utasoma.
Amen. Mathayo 10 mstari wa kwanza anasema, akawaita wanafunzi wake 12.
Ndio. Yuda akiwemo.
Ndio.
Sawa.
Akawapa amri juu ya pepo wachafu.
Ndio, maanake Yuda alikuwa na amri juu ya pepo wachafu, alikuwa anatoa pepo.
Yes, yes, yes.
Ehe.
Wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
Kwa alikuwa na upako wa kuponya wagonjwa.
Yes.
Mstari wa 8 anasema ndio.
Mstari wa 8 anasema, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure.
Pozeni wagonjwa. Ndio. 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 Bure. Shida ya Yuda ilikuwa hapo. Shida ya Yuda ilianzia hapo. Mungu alipokuwa, Yesu alipokuwa anawaita wanafunzi wake, msingi aliokuwa anawajengea mitume au wanafunzi wake wale 12, alikuwa anawajengea msingi wa kufanya huduma.
Yes.
Alikuwa hawajengee msingi wa kufanya ajira.
Oh.
So maana yake Yuda Iskariote ni kati ya wanafunzi waliofeli kuelewa somo la Yesu. Wale walioitwa waliitwa katika msingi wa kuhudumu, wa kutumika. Ndio maana anawapa agizo kwamba ndio mna upako, mna nguvu za Mungu, vyote kimepewa bure, toeni bure.
Yes.
Lakini Yuda utamuona alikuwa hayuko kwenye msingi ule wa kihuduma, alikuwa kwenye msingi wa ajira.
Okay.
So maanake nia ya Yuda ndo ilikuwa mbaya. Ilikuwa ni haikuwa kwenye utumishi au huduma, kimsingi ilikuwa katika mapato.
Oh, yes.
Na utakuja kugundua Yesu alimpa uhazini. Yeye ndo alikuwa anakaa na mkoba wa fedha, alikuwa anakaa na mkoba wa fedha au sadaka zilizopatikana. Lakini lengo la sadaka zile ambazo kwa anakaa nazo Yuda Yesu Kristo ilikuwa ni kwa ajili ya kuwasaidia maskini na kufanya nini?
Yes.
Kufanya utumishi wa mahitaji ambao kwa nayo kila siku kwenye huduma.
Ndio.
Lakini naendelea. Yuda utagunduaje kwamba alikuwa nia yake kwa ni ujira na fedha? Angalia pale kwenye kitabu cha Yohana 14, 12 mstari wa 4 mpaka wa 6. Yohana 4, 4, 4, amini Yohana 12 4 mpaka 6.
Yohana 12:4 mpaka 6.
Mpaka 6. Ndio.
Biblia inasema, basi Yuda Iskariote, mmojawapo wa wanafunzi wake, ambaye ndiye atakaye kumsaliti, akasema, mbona marhamu hii haikuuzwa kwa dinari 300 wakapewa maskini?
Sawa. Sawa.
Mstari wa 6, naye aliyasema hayo si kwa kuwahurumia maskini,
Ndio. Si kwa kuwahurumia maskini.
bali kwa kuwa ni mwivi.
Kwa kuwa ni mwivi.
Oh, yes.
You see?
Yeah.
Ehe, umemaliza.
Naye ndiye aliyeshika mfuko
Naye ndiye aliyeshika mfuko.
akavichukua vilivyotakiwa humo.
So maana yake kwa kifupi naweza kusema Yuda alikuwa anajilipa akifanya huduma.
Yes. Mwenyewe.
Akifanya huduma yoyote, ametoa pepo, amefanya nini, alikuwa anajilipa.
Yes.
Na Yesu alikuwa anajua kwamba Yuda Iskariote ni mwizi.
Oh.
So he knew that. Ndio maana Yuda analalamika, anambia kwa nini hii perfume wewe pako ilikuwa inaweza ikauzwa, alafu ile hela Sio akapewa maskini, no, ikaja kwenye mfuko wangu.
Kauzwa. Maana najua inapitia kwake.
Maana najua kwake ataiba.
Yes.
So alipokuwa akifanya huduma, akifungua watu, akiponya, alikuwa anajilipa kupitia ile sadaka aliyoitunza.
Okay.
So Yuda alikuwa ni mwizi. Kwa kifupi, Yuda alikuwa ni mwizi. So unaweza kuona kimsingi, pamoja na kwamba Yuda alikuwa na huduma, alikuwa na karama nzuri kabisa, lakini lengo kuu la huduma sio kugain. Huduma yoyote au mtumishi yoyote ambaye ana lengo la gain, mara nyingi hawezi kupishana na roho ya Yuda Iskariote.
Okay, yes.
Na ndio watumishi wengi wa Mungu ambao wako na hii tabia au roho ya Yuda Iskariote ya kutanguliza mapato na ujira. Kinachotokea ni nini? Watu wengi sana wanahisi watawakuta mbinguni, wengi hawatakutwa mbinguni. Na ndio majibu yangu yanapokuja kukuambia kwamba Yuda Iskariote hatutamkuta mbinguni.
Okay.
Kwa nini hatutamkuta mbinguni? Biblia inasema hivi, kwa kupenda kwake na tamaa yake ya kupenda mapato na malipo, kimsingi ilimpelekea Yuda akapoteza nafasi yake.
Okay.
Okay, soma kwa kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza.
Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza kuanzia mstari wa 17.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 17, Biblia inasema, kwa sababu alikuwa amehesabiwa pamoja na sisi.
Ndiyo. Ndiyo. Arudi nyuma 16 brother.
Mstari wa 16. Ndugu, ilipasa andiko litimizwe
Ilipasa andiko litimizwe.
alilolinena Roho Mtakatifu zamani kwa kinywa cha Daudi katika habari za Yuda aliyewaongoza wao waliomkamata Yesu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa sababu alikuwa amehesabiwa pamoja na sisi, akapata sehemu ya huduma hii.
Ndiyo. Sawa.
Mstari wa 18. Basi mtu huyu alinunua konde kwa ijara
Kwa ijara, ndiyo.
ya udhalimu,
Kwa ijara ya udhalimu. Alinunua konde kwa ijara ya udhalimu, sawa.
akaanguka kwa kasi, akapasuka, matumbo yake yote yakatoka.
Ndiyo.
Mstari wa 19.
Ndiyo.
Ikajulikana na watu wote wakaao Yerusalemu, hata konde lile likaitwa kwa lugha yao Akeldama, maana yake konde la damu.
Ndiyo. Akedama. La damu, ndiyo.
Kwa maana imeandikwa katika chuo cha Zaburi, kikao chake na kiwe ukiwa,
Sawa. Kikao chake kikawe na ukiwa,
wala asiwepo mtu mwenye kukaa humo,
wala siwepo mtu mwenye kukaa humo. Ndio.
tena usimamizi wake uutwae mwingine.
Autoe mwingine. So hilo ndo jibu.
Yeah.
Usimamizi, neno usimamizi inamaanisha nafasi, mahali, position.
Yes.
So position ya Yuda Iskariote ilikuwa emitted, haipo kabisa kwenye wale mitume walibaki 11, baadaye tunaona ndio wakapiga kura.
Ndio.
Walipopiga kura, nani, Biblia inasema kura ikamwangukia nini? Matia.
Yes.
Sawa.
Yes.
So tangu pale Matias ndo akachukua nafasi ya nani? Ya Yuda.
Ya Yuda.
Kwa unapozungumza kwenye Ufunuo 21:14 kwamba misingi kwenye msingi ile ya ule mji wa Yerusalemu mpya, majina 12 ya wanafunzi wa mwanakondoo, majina yaliyoandikwa ni exclude Yuda.
Yuda. Okay.
Na Biblia inasema hivi, soma Efeso 2:20 ili tumalizie hapo.
Waefeso
2:20.
2 mstari wa 20.
Yes.
Biblia inasema, mmejengwa juu ya misingi wa mitume na manabii.
Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. So inamaanisha kanisa la mitume. Tunazungumzia kanisa la kwanza.
Yes.
Kanisa la Kristo ambalo lilifanywa lilizaliwa kupitia mitume.
Ndio.
Limejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. So tuswali, wakati huo Yuda alikuwepo hakuwepo? Alikuwa ameshakufa kwa sababu Yuda alijinyonga, tunajua hiyo.
Ameshakufa. Ndio.
So mitume hao 12 walikuwepo, alikuwepo included Matia.
Yes.
So kwa kifupi, ili andiko la Ufunuo kwa anamaanisha mji wa Yerusalemu mpya, lakini pia na kanisa la Kristo, msingi wake uko juu ya mitume wa Kristo.
Okay.
Excluded Yuda. So tunaweza kusema kwamba, naweza pia nikaongezea nikasema kwamba mtumishi wa Mungu yeyote, umepewa karama, umepewa huduma, umepewa kipawa chochote, kama lengo la huduma yako litaenda kwenye mapato, Litaenda kwenye gain, litaenda kwenye ubinafsi, utageuka kuwa Balaamu. Who is Balaam? Balaam ni nabii wa mapato, yani yeye alikuwa ni nabii mwenye roho ya divination. Alikuwa na roho ya kichawi. Kwa nini? Kwa unakuta mtumishi anaanza vizuri na Mungu, alafu anafikia stage baadaye unashangaa ameenda kutafuta hadi uchawi, uganga, lengo apate ujira, apate gain, apate sifa, apate jina, apate ukuu. Maanake pale unatoka kwenye lengo la huduma, kwa sababu sisi hatutafuti kutukuka, hatutafuti sifa, kwa sababu tuna kazi yetu na huduma yetu inamtukuza Kristo.
Yes. Yes.
Yesu Kristo ndo mwenye utukufu wake.
Yes.
So ukipewa vingi utadaiwa vingi.
Yes.
Ndio maana natakiwa mtumishi wa Mungu awe mnyenyekevu kuliko hata wale unaowahudumia.
Kweli.
Mungu hapendi kifo cha mwenye dhambi, of course.
Ni kweli kweli.
Mungu hapendi kifo cha mwenye dhambi, lakini Mungu huyo huyo hawezi kumhesabia mtu muovu kuwa mwenye haki.
Mwenye haki. Okay.
Maanake tunaona Yuda hakutubu.
Yes.
Yuda hakutubu dhambi yake. Baada ya kufanya yale aliyoyafanya, alisikia ile uchungu, shina la uchungu likachipuka ndani yake. Badala ya kuomba toba, akaenda kufanya nini? Akaenda kujinyonga. So lengo la Yuda kwa sababu ilikuwa ujira, Yesu alitaka ambadilishe Yuda.
Yes.
Ndio maana kuna siku Yesu aliongea kauli akasema, afadhali usingezaliwa. Kwa sababu akijua, kwa sababu Yesu alikuwa anajua yale yeye ataja yasiyokuwaka na kwamba amekwepa, kwa anajua mwisho wa Yuda utakuwa ni mbaya kutokana na roho yake, na hakubadilika kabisa. Ndio akasema afadhali usingezaliwa, sababu Yuda kutubu, aliendelea na uovu wake, akaenda akajiua, manake nafasi yake na mahali pake pakachukuliwa. Kwa kimsingi jina lake alivyo kwenye msingi wa ule mji wa Yerusalemu mpya, na wala hutasikia akitajwa.
Okay.
Ndio story yake ilishia pale.
Pale.
Na hata kama wewe ni mtumishi wa Mungu mkubwa, unatajwa sana sasa hivi na kila mtu anakutaja, au ni mtumishi mdogo, au una karama, unaponya, unaombea watu wanafunguliwa, kama utafuata njia za Yuda au njia za kina Balaamu, stori yako ujue inaishia hapa hapa.
Okay.
Watu watabaki wakikutaja, alikuwepo nabii, alikuwepo nani, alikuwepo, lakini mbinguni jina lako ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake, msifurahi kwa sababu pepo zinawatii, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
Pale. Zinawatii mbinguni. Yes. Yes.
Mnatambulika kwenye corridors za ulimwengu wa roho kwamba kuna watu ambao wanafanya mambo makuu lakini bado ni wanyenyekevu. Na Yesu akawapa na nyundo nyingine, akasema, mkishafanya hayo semeni, sisi watumwa tusio na faida tumefanya yaliyotupasa kufanya.
Yes.
Amen. Hope nimejibu.
Amen. Amen. Nashukuru sana na tumeweza kupata majibu ambayo ni sahihi.
Amina.
Kiukweli mimi nimeridhika na nimeshiba.
Amen. Amen.
Japo nina swali dogo tu hapa katika hii anaposema misingi.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Misingi hapa alikuwa anakusudia kitu gani?
Oh.
Tunapoambiwa kwamba limejengwa katika misingi ya mitume na manabii.
Okay.
Yaani tunapozungumzia misingi alikuwa amekusudia nini?
Okay, good. Na nadhani unaposoma kwenye hiyo kitabu cha Efeso, hebu rejea tena hilo andiko, Efeso hiyo 2:20.
Waefeso 2:20.
Yes, Efeso 2:20.
Anasema mmejengwa juu ya misingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Ndiyo. Ndiyo. Yesu Kristo ndiyo jiwe kuu la pembeni.
Ndio.
Kimsingi, msingi kwa kawaida, kwa lugha ya kawaida, msingi, tunapozungumzia msingi ni nini? Msingi ni mahali ambapo jengo au mahali ambapo mfumo au mahali ambapo mwili au mahali ambapo taasisi au mahali ambapo kitu chochote huanzia.
Kuanzia, okay. Yes.
Sasa tunapozungumzia msingi, maanake tunazungumzia structure ya sheria, structure ya imani, structure ya njia, mafundisho na mfumo mzima wa Kristo.
Yeah. Yes. Mafundisho.
Yaani kimsingi ulikuwa ukiangalia mitume 12 wa Yesu ndio unasema huu ndo Ukristo.
Sawa sawa.
So hali kadhalika kwa maana nyingine, unakumbuka maandiko yanasema, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda.
Nitajenga kanisa langu, yes. Haitalishinda, yes.
Yesu Kristo alikuwa akimaanisha kwanza kabisa, kabla hajamtaja Petro, alikuwa anamaanisha kwamba yeye ndiyo jiwe kuu la pembeni na yeye ndiyo jiwe kuu.
Yes. Kubwa.
Ehe, anaitwa Petras. Lakini Petro anaitwa Petros. Petros maana yake ni mwamba mdogo, jabali dogo. So maana yake ni kwamba kanisa la duniani na kanisa la mbinguni Limejengwa juu ya msingi mkuu ambao ni Yesu Kristo.
Ndio.
Lakini kanisa la duniani la kwanza la mitume lilijengwa juu ya msingi wa wale mitume wa Yesu Kristo aliyowaacha na akawapa agizo kuu.
Okay.
So msingi wa mitume na manabii manake ni kwamba ile agizo alilowapa Yesu, enendeni ulimwenguni
Mungu ni mmoja.
mkawafundishe mataifa, mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi.
Kuwa wanafunzi wangu, yes.
So ile fundisho la mitume ndio lilokuwa msingi wa kanisa.
Yes, yes, yes.
So lile fundisho likiachwa, manake kanisa linakuwa nje ya msingi wa Kristo.
Ya msingi wa kimungu, yes.
Manake kile kinacholishwa kanisa, kinachozalishwa ndani ya kanisa, kinaweza kikaonekana cha Kikristo, lakini hakina msingi wa Kristo.
Ndio. Oh, wow.
Yes. So iko hivyo, iko hivyo.
Wow. Sawa.
Wewe ndio maana mojawapo ya huduma muhimu sana ya kwenye kanisa la Kristo ni huduma ya kitume.
Okay.
I'm not talking about jina, sizungumzii vyeo, mimi ni mtume si, no. Ninazungumzia huduma ya kitume ambayo imesheheni ukamilifu wa knowledge, ukamilifu wa ufahamu wa Kristo ni nani. Ndio maana mitume injili yao ilikuwa inajikita kwenye ili eneo la kwanza kabisa, lilikuwa wanashuhudia juu ya kuishi, kuja, kuishi, kufa na kufufuka kwa Kristo.
Yes.
Walikuwa wanashuhudia juu ya ujio wa Roho Mtakatifu na kudhihirisha kazi zake.
Amen.
Ndio maana Paulo anasema kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno matupu, bali kwa dalili za Roho na nini na nguvu.
Napo maneno. Na nguvu.
Na mitume nao walikuwa wakihubiri injili, walikuwa lazima wahubiri yule Yesu mliyekuwa mmemkataa, yule Yesu mliyemsulubisha, yule Yesu mliyemuua, ndo huyu ambaye haya mambo mnayoyafanya mpaka sasa bado yapo.
Yes. Wow.
Yes.
Wow.
Yes.
Amen. Nakushukuru sana.
Amen.
Asante sana kwa naamini kwamba umetujibu vizuri na hata yule mtazamaji anayetutafuatilia pale ninaamini pia atakuwa amepata vitu vingi sana.
Amen. Amen.
Amina. Tunaweza kwenda kwenye swali la pili.
Karibu, karibu, karibu.
Asante. Swali la pili linauliza kwamba je, baraka yaweza kufika kwa hila? Yaani baraka inaweza kumfikia mtu kwa hila?
Okay.
Ehe, yaani kwamba tunamwangalia yule mtoto wa Isaka ambaye ni Yakobo, aliiba nafasi ya ndugu yake Esau.
Ndio.
Badala ya kubarikiwa Esau, mama yake na Yakobo akamwambia nenda wewe utabarikiwa. Naye ikawa hivyo. Sasa hebu tupe ufafanuzi katika hii kwamba je, kuna baraka inaweza ikamfikia mtu kwa hila kwa njia kama hii ambayo imetokea kwa Yakobo kwa Esau?
Okay. Kwanza kabisa ni kabla sijaenda ndani sana nijibu hapana.
Ndio. Yes. Aha.
Baraka ya Mungu haiji kwa hila. Baraka ya Mungu inakuja kwa njia zifuatazo.
Yes.
Naweza nikagusa mbili zikatosha kwa leo. Njia ya kwanza ni njia ya kiagano.
Amen.
Biblia inasema kwenye kitabu kile cha, naomba unisomee pale Kumbukumbu la Torati pale, Kumbukumbu la Torati. Oh my God, late double zevra kato zeda hashate. 8:18. Hebu nisomee 8:18 pale.
8:18.
Ndio. 8:18 Kumbukumbu la Torati. Umeipata?
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo.
Ndio. Sawa. Ndio. Okay, good. So kuna baraka unaipata sio kwa sababu umeipambania, ni kwa sababu ya vile ambavyo babu yako au baba yako alitembea vizuri na Mungu.
Wow.
Hii ni njia ya kwanza kupata baraka. Kwa mfano, mzee Ibrahimu kwa kutembea kwake na Mungu vizuri, Israeli vizazi vyao vinanufaika na kufaidika na baraka.
Ndio. Yeah. Wow. Yes.
So ndio maana unapotembea maisha yako unayoishi sasa hivi, usienjoy tunasema kula bata, sijui fanya nini. Unatembea na Mungu kwa staili gani, itaongea kizazi chako kitaishije.
Wow. Yes.
Kama umeamua kudedicate maisha yako kwa shetani, uwe na uhakika umewadedicate pia watoto wako kuishi maisha ya laana.
Wow.
Ndio maana mara nyingi wanasemaga cha kurithi kinazidi. So maanake mtoto kama mama ameishi maisha ya uovu, uwe na uhakika watoto na watoto wake wataishi maisha ya uovu uliozidi baba yao na mama yao.
Okay.
Hiyo ni namna ya kwanza. Kwa Baraka ni urithi wa kiagano ambao mtu unatembea nao. Kama babu yako alikuwa anatembea na matambiko, waganga wa kienyeji, uchawi, usiniambie utabarikiwa baraka za kimungu, utaishi kwenye laana.
Ni kweli.
Lakini njia ya pili ni njia ya wewe mwenyewe kutii, kutii maagizo, sheria na amri za Mungu. Soma Kumbukumbu la Torati 28:1-3.
Kumbukumbu la Torati 1 mpaka 3.
28:1-3. Yes.
Biblia inasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii,
Ndio. Ndio. Kwa bidii.
kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Ndio. Ndio.
Mstari wa pili, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Ndio. Asante. Bwana asifiwe.
Amen.
So unaona baraka hizi zote.
Yeah.
So baraka zote ambazo unaziona kwenye Biblia ni haki yako, lakini ili zikujilie zitakudai utii.
Lazima utii. Yes.
Na ukisoma kwenye kitabu kile cha Isaya 1 mstari ule wa 19 anasemaje?
Isaya 1 mstari wa 19, Biblia inasema
Mstari wa 19. Ndio.
kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi.
Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi.
Wow.
So Mungu ameweka vitu vyote ndani ya Kristo. So utii unaanzia wapi? Utii wetu unaanzia kutii ubwana wa Kristo. So utii wa kwanza sio kwenye maandiko. Watu wengi wanahisigi utii unaanzia kwenye maandiko. Utii wa kwanza ni kuokoka. Na sio kila aliyefanikiwa amebarikiwa.
Okay.
Kuna mafanikio nje ya Kristo. Kwani Kristo mwenyewe aliambiwa na Shetani, ukinisujudia nitakupa hizi fahari zote, maana mimi humpa yote ninayemtaka.
Okay. Yeah.
By the way, Shetani aliiba kwa Adam vile vitu vyote. Lakini kwa sababu ya wanadamu kuishi katika hali ya ujinga na giza, Shetani anaweza kuendelea kuwatesa katika namna hiyo. So unapomtii Kristo kwanza kwa kumwamini. Naomba nisomee kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 7.
Matendo ya Mitume 6 mstari wa 7, Biblia inasema neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu.
6:7. Ndiyo. Likaenea, Ndiyo.
Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani.
Wakaitii ile imani. Manake hao makuhani walikuwa na dini zao. Lakini kwa sababu ya neno kuona kuhubiriwa kwa dalili za nguvu za Roho Mtakatifu, wakaamua kuacha imani zao, wakaitii imani iliyokuwa inahubiriwa na mitume.
Yes. Wow.
So kitendo tu cha kuamini Kristo Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yako, kuna jambo linabadilika tayari, unaanza kuishi maisha ya baraka.
Yeah, okay.
Mojawapo ya baraka utakazozipata, Biblia inasema ndivyo utamtumikia Bwana Mungu wako, naye atakubarikia chakula chako, maji yako, na anasema kwamba hesabu ya siku zako ataitimiza, na hata kuwepo mtu mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi akupayo Bwana Mungu wako.
Ndio. Yes.
Na mwisho kabisa nisomee kwenye Ufunuo 1:3.
Ufunuo, kitabu cha Ufunuo 1:3.
3.
Biblia inasema heri asomaye.
Sasa toa neno heri, weka amebarikiwa.
Amebarikiwa asomaye, na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu.
Asomaye Ndiyo. Wakati u karibu. So kuna baraka nyingine ni za kinabii. Kuna baraka za kimaandiko za neno la Mungu, logos imeandikwa. Lakini kuna baraka za kinabii ambazo zenyewe zimeandikwa na kutabiriwa, lakini zina wakati wake, ila zinawahusu wale ambao watatii kusoma na kusikia hayo maneno.
Okay.
So sio kila baraka. Kuna baraka za kiagano na kuna baraka za kiagano tunazirithi kwa imani, Lakini baraka za kinabii tunazirithi kwa kutii, kusoma na kufanyaje?
Kwa imani. Na kusikia.
Kusikia. So baraka haiji kwa hila, hakuna. Yaani ukiona mtu amebarikiwa, ujue kuna mchakato amepitia. Lakini sasa kwenye kesi ya huyu ndugu yetu Yakobo, Yakobo alikuwa ni mapacha. Kwanza walikuwa ni mapacha yeye na ndugu yake Esau. Japo kwenye kuzaliwa kwao ilikuwa hivi.
Naomba utanisomea pale, naomba unisomee pale kwenye Mwanzo 25 mstari wa 19 mpaka wa 22 nadhani rather.
Mwanzo
25 mstari wa 19 hadi wa 22.
Na hivi ndivyo vizazi vya Isaka mwana wa Ibrahim.
Ndio.
Ibrahimu alimzaa Isaka.
Sawa.
Isaka akawa mwenyewe miaka 40.
Ndio.
Alipomtoa Rebeka binti ya
Betueli.
Bethueli Mshami wa Padan Aramu, ndugu wa Labani Mshami, kuwa mke wake.
Padan Aram, ndio. Sawa.
Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa.
Sawa.
Naye Bwana akamuitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba.
Ndio.
Watoto wakashikana tumboni mwake, Wakashindana tumboni mwake.
Wakashindana watoto. Ndio.
Naye akasema, ikiwa ni hivi, kuishi kwa nifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana.
Akaenda kuomba. Nani aliyeomba? Ni Isaka.
Isaka.
Rudi hapo. Alienda walioshindana tumboni hapo. Rudia tena hapo.
Watoto wakashindana tumboni mwake.
Nani?
Hapa ni Rebeka.
Ni Rebeka.
Ndio.
Sawa.
Naye akasema, ikiwa ni hivi, kuishi kwangu kwafaa nini?
Naye akasema, Yes.
Akaenda kumuuliza Bwana.
Nani alienda kumuuliza Bwana?
Rebeka.
Sio Isaka.
Yes.
So huyu mama aliyepewa, watu wengi hawafuatilii ile andiko. Aliyepewa taarifa za mwanzo kabisa kuhusiana na hawa watoto sio Isaka, Ni Rebeka.
Yes. Ni Rebeka. Okay.
Endelea.
Anasema Bwana akamwambia.
Isaka, Rebeka.
Bwana akamwambia Rebeka.
Sawa.
Akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako.
Ndio.
Na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako.
Tangu tumboni mwako.
Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili.
Litakuwa na nguvu.
Na mkubwa atamtumikia mdogo.
Who said so? God. Mungu anamwambia mama ambaye ndiye atakayewazaa wale watoto.
Anasema siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama mapacha walikuwamo tumboni mwake.
Ndio. Mapacha walikuwamo tumboni mwake.
Wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu mwili wote kama vazi la nywele.
Wa kwanza akatoka. Sawa. Sawa.
Wakamwita jina lake Esau. Baadaye ndugu yake akatoka.
Ndio.
Na mkono wake unamshika Esau kisigino.
Ndio.
Akaitwa jina lake Yakobo.
Yakobo.
Isaka alikuwa mwenye miaka 60 mkewe alipowazaa.
Okay, asante. So tunakuja kugundua kitu kimoja. Ukisoma haya maandiko yameshatoa majibu.
Kweli.
Mungu anamwambia kwamba ndio mkubwa atazaliwa, atakuwa hodari kabisa. Hodari, hodari ikiwa anamaanisha mighty. Na ukiangalia sifa zao kimsingi Esau hapo mbeleni wanaendelea, Esau alikuwa hodari wa kuwinda.
Kweli.
Ambayo hii sifa alikuwa nayo pia Nimrod. Lakini mara nyingi si nitakusomea hilo andiko utacheka kidogo, ili iko na ukweli ndani yake. Utakuja kuangalia tabia alizokuwa nazo Esau zilikuwa nazo pia na Nimrod, baadhi alikuwa nazo. Alikuwa hodari katika kuwinda. Lakini Yakobo Biblia inamwambia alikuwa mtulivu.
Ndio.
Yakobo alikuwa mtulivu. So tabia ya Esau ilikuwa ni kama ya Nimrod. Nimrod anamwakilisha shetani.
Okay.
Yakobo alikuwa na tabia utulivu. Lakini utulivu alikuwa nao Yesu. Utulivu, upole, utulivu. Alikuwa ni mtu ambaye hana mambo mengi. Okay. So angalia, hebu nisomee Rumi 9:13.
Warumi 9 9:13.
Ndio.
Biblia inasema kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo, bali Esau nimemchukia.
Sawa. Nimempenda Yakobo, Nani amesema maneno? Mungu.
Okay.
Lakini Mungu anamchukia Yakobo, anamchukia Esau kwa sababu gani?
Amchukia Esau.
Soma Ebrania 12 mstari wa 16 na 18 na 17. Ebrania 12 16 hadi 17.
Okay. Ebrania 12 mstari wa 16. Amen. Waebrania 12 mstari wa 16 anasema asiwepo mwasherati, asiyemcha Mungu, wala asiyemcha Mungu.
Asiwepo mwasherati asiyemcha, maana ngoja, Ile neno mwasherati lina maana kubwa mbili. Kwanza ni mtu ambaye anashiriki tendo la ndoa kabla
hajaoa.
Lakini maana nyingine ni kufanya maagano na miungu mingine.
Ndio uasherati.
Yes.
Wow.
Imewekwa hivyo.
Yeah.
Na tena Biblia inaita wazinzi. Maana yake mtu ambaye ameshamwamini Kristo lakini bado anafanya maagano na miungu mingine, yule ni mzinzi.
Okay.
So iko hivyo. So anaendelea, asiwepo mwasherati wala asiyemcha,
Anasema asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu, kama Esau.
asiye na hofu ya Mungu, kama Esau. Kwa hiyo Esau alikuwa na, kwa nini Mungu alimchukia Esau?
Sababu alikuwa ni mwasherati.
Cha kwanza. Cha pili, alikuwa hamchi Mungu.
Hamchi Mungu.
Endelea uone.
Aliyeuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja.
Aliyeuza urithi wake kwa ajili ya chakula kimoja. Endelea.
Maana mwajua ya kuwa hata alipotaka baadaye kuirithi baraka alikataliwa, maana hakuona nafasi ya kutubu, ijapokuwa aliitafuta sana kwa machozi.
Alikataliwa. Hakuona nafasi ya kutubu. Kwa nini? Utakumbuka siku moja jamaa anarudi ana njaa, anapewa ile condition, aliongea kauli moja mbaya sana ambayo Mungu aliona kabisa huyu kijana hafai kuwa taifa. Aliongea hivi, mimi yani njaa na uzaliwa wa kwanza kuna nifaa nini mimi kuwa mzaliwa wa kwanza wakati nakufa na njaa?
Najaa
Hii ilikuwa inaashiria kwamba alikuwa hana imani thabiti kwa Mungu, na Mungu hatembei na watu wasio na imani. So Biblia inasema hivi, ili ukutanishe hizi na ni statement, pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
Wezekani eza
Mahali pengine Biblia inasema mtu wa nia mbili na
kia
Mungu anachukia watu wenye nia,
mbili.
kwa sababu ana uwezo huyu mtu wa kumwabudu Mungu Jumapili na Jumatatu aenda kwa Kalumanzira.
Yes. Oh.
Mungu anamchukia. Ndio maana Yesu akasema ni heri uwe baridi au moto kuliko kawa vuguvugu, maana nitakutapika.
Baridi au uwe moto, vuguvugu Yes, yes.
So huyu Esau alipoteza kibali, alipoteza hata nafasi ya rehema kwa Mungu kwa sababu alikuwa hana imani.
Yes.
Ndio inawezekana kabisa mtu mmoja, hili swali linafanana na mtu mmoja aliye kuniuliza, inawezekana mtu akiokoka afu akatenda dhambi afu akafa, ataenda mbinguni au hataenda mbinguni?
Mbinguni.
Nikamwambia ataenda anakostahili. Sema hapo hujanijibu, anakostahili wapi?
Hujanijibu.
Nikamwambia motoni. Na yule mtu akakasirika akasema, sio babangu wa kiroho kunifundisha hivyo. Babangu wa kiroho niambia kuokoka ni mara moja. Nikamwambia sio babako wa kiroho, ni Biblia imesema kuokoka ni mara moja. Lakini nikamwambia kitu kimoja, watu walioionja neema, waliofanikiwa kuokoka, alafu wanaichezea neema, huyu mtu akifa haendi mbinguni.
Yes. Okay.
Biblia inasema heri wafu wafao katika Bwana, haijasema heri wafu wafao katika dhambi.
Okay. Yes, ni kweli.
Kwa kuna kifo cha aina mbili na kuna maisha aina mbili. Unaweza ukaishi katika Kristo afu ukafa katika dhambi. So Esau kimsingi aliuza nafasi yake ya uzaliwa.
Okay.
Kucompromise wokovu ni kuuza uzaliwa wako. Biblia inasema mmenunuliwa kwa thamani.
Kwa thamani, yes.
Biblia inasema aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Sio kila mtu amepewa, bali wale waliaminio jina lake hawakuzaliwa kibinadamu, walizaliwa kwa mapenzi ya Mungu.
Jina lako.
So unaona njia aliyoitumia kimsingi Yakobo. Kwanza watu wengi tunamlaumu Yakobo. Yakobo hakufanya ule wizi wa nafasi, ilishapangwa.
Ilishapangwa. Okay.
Lakini pia aliyesema mamake, mbona aliongea pale? Alisema na hayo mambo mabaya, laana na ije juu yangu, sio juu yako. Sorry, ije juu yangu, sio juu yako.
Amen.
Mamake Yakobo alimwambia wakati wanabishana pale, ambia babangu atanijua, maana mimi sina manyoya kama ndugu yangu, mwili wangu uko hivyo, babangu atanijua.
Wana
Mamake akasema na iwe hiyo laana juu yangu, na akasisitiza.
Okay.
Kwa sababu gani? Mama Rebeka alikumbuka agano, Alikumbuka sauti ya Mungu.
Sauti ya Mungu.
Maanake Rebeka naye sio kwamba anakosa, alifanyaje? Alitekeleza maagizo ya kimungu kwamba mkubwa atamtumikia mdogo. Kwa sio kosa la Yakobo wala sio kosa la Rebeka. Kwa sababu hiyo ni kwa sababu kwamba Mungu anajua unapozaliwa, anajua. Muulize Yeremia,
Okay.
nalikujua kabla sijakuona, nalikujua. Lakini anasema ulipotoka tumboni mwa mamako nalikutakasa uwe nabii.
Kujua kutakasa.
Kwa maana yake Mungu alikuwa anamjua Yakobo atakuwa nani kabla hajazaliwa na Esau atakuwa nani kabla hajazaliwa.
Hajazaliwa. Okay.
So Mungu baadaye ndio maana alimbadilisha. Wazazi walimuita Yakobo, baadaye akambadilishia jina akamuita Israeli.
Israeli.
Kwa nini? Ili aweze kumit unabii ambao Mungu alimpa Rebeka kwamba atakuwa taifa
Okay, yes.
na atakuwa nini?
Yeah.
Kabila.
Yes.
Angalia unabii ambao anapewa na babake, nimalizie hapo. Angalia unabii ambao babake anampatia kwenye Mwanzo sura 20 na Mwanzo 27 nadhani. 27 umefika? 27 mstari wa ngapi? Okay. Sorry. Soma 28 mstari wa 4. Wa kuanzia wa ngapi? Wa 3.
Akasema,
Wa 3 na wa 4, ndio.
na Mungu Mwenyezi akubariki, akuzidishe na kukuongeza ili uwe mkutano wa makabila.
Akubariki. Wa makabila. Ndio maana katika Yakobo anatoka makabila mangapi? 12.
12, yes.
Ehe, 4.
Asema akupe mbaraka wa Ibrahim, wewe na uzao wako pamoja nawe, upate kuirithi nchi ya kusafiri kwako Mungu aliyompa Ibrahim.
Ndio. Ndio. Sawa. So Yakobo yalitimia yote mawili, mkutano wa makabila na akawa taifa
Yote mawili. Mkutano wa makabila, yes. Wow.
kwa neno la Bwana.
Wow.
So usiseme Yakobo alikuwa aliiba baraka.
Aliiba baraka.
Yakobo alichukua baraka kwa neno la Bwana.
Okay, okay.
Amen.
Amen. Nashukuru sana mtumishi wa Mungu kwa kutujibu vema, na hakika tumeweza kupata mchanganuo vizuri.
Amina. Amen. Yes.
Hata ndugu mtazamaji, naamini kwamba kuna kitu ambacho umejifunza.
Ndio.
Mtumishi wa Mungu amegusia swala la utii, kwamba kuna baraka haziwezi kuja kwenye maisha yako mpaka uwe mtii.
Yes.
Lakini kadhalika na hayo pia kuna baraka ambayo inakuja kwenye maisha yako kutokana na agano ambalo limewekwa dhidi ya baba zetu au babu zetu ambao walikuwepo hapo nyuma. Kwa hiyo nimejifunza kitu hapa mtumishi wa Mungu, kwanza kwamba tunapaswa kuyaheshimu, kwanza kuwaheshimu baba zetu au wazazi wetu ambao wametupita, kwa sababu yamkini wana maagano mazuri na Mungu.
Amen. Ndio. Yes. Yes. Oh yes.
Unaweza kukuta kuna watu wanaishi maisha mabovu hayaeleweki, kumbe ni kwa sababu tu hawajajua kwamba ni kitu gani ambacho baba zao wameagana nayo.
Yes. Yes.
Kwa hiyo kuna umuhimu wa kufahamu kwamba wazazi wako wamekulia kwenye misingi gani, wako katika maagano gani.
Yes. Oh yes.
Ni vizuri tukatambua hiyo, kwa sababu itakufanya mimi na wewe tuwe salama.
Oh yes. Amen.
Lakini pia swala la utii nimelipenda sana hili kwamba tunapaswa kuwa watii. Wakati mwingine tunaweza tukawa kweli ni waombaji wazuri, ni wasomaji wazuri wa neno,
Yes. Mm-hmm.
tuna kariri mistari ya Biblia, lakini kuna baraka hatuzipati. Kumbe siri iko kwenye utii.
Utii.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, ni shauku yangu kuambia kwamba hatuna budi na inatupasa kuwa watii katika kuisikia sauti ya Mungu.
Amen.
Tunaona hata Rebeka aliisikiliza sauti ya Mungu. Mungu alimwambia Rebeka kwamba kuna mataifa mawili hapo ndani yanapigana.
Ndio, yanapigana na ni watoto wake.
Na ni watoto wake. Maana Rebeka alichoka, akatamani afanyaje? Akatamani akasema si bora nife.
Ndio.
Aliona kwamba hii hali imekuwaje, mbona kama sielewi. Lakini kumbe Mungu ana kusudi. Kwa hiyo nikutie moyo na wewe mtazamaji ambaye unatamani Mungu akutendee jambo, basi hakikisha kwanza unaingia kwenye darasa la kumtii Mungu.
Amen.
Ukimtii Mungu, naamini kwamba kila kitu kinawezekana. Utii uko katika kusikia, utii uko katika kujifunza maneno ya Mungu, utii uko katika mambo mengi sana.
Mm-hmm.
Kwa hiyo ni shauku yangu kujifunza katika mambo haya.
Yes.
Mtumishi wa Mungu, tunaweza tukawa tuna muda labda wa kujadili swala la mwisho.
Amen. Na ninaomba swali moja tu leo kwa leo, swali moja kabisa linatosha, linatosha.
Amina, amina, amina. Basi swali jingine ni kwamba je, inawezekana mtu, naona ile swali kama lina tumepata majibu kidogo, lakini unaweza kutuongezea maarifa.
Ndio. Nikaongezea kidogo.
Anasema je, inawezekana mtu mwenye Roho Mtakatifu akafungwa na shetani?
Okay.
Mfano, kwenye eneo la uchumi unakuta mtu ni prayer warrior.
Sawa.
Yaani prayer warrior, lakini sasa amefungwa kwenye uchumi.
Okay.
Kuomba anaomba sana, maandiko anayo, kufunga anafunga, lakini je, ndio swali kwamba mtu ambaye amejazwa Roho Mtakatifu anaweza kufungwa na shetani au akafungwa katika maeneo mengine?
Ndio. Okay.
Au kwa nini unakuta mtu ni prayer warrior lakini anaishi maisha ya kitumwa?
Anaishi maisha ya kitumwa. Okay.
Yes.
Nisomee Wakorinto wa pili sura 3 mstari wa 17. Nitaenda haraka haraka.
Wakorinto wa pili,
3:17. Wakorinto wa pili 3:17.
Wakorinto wa pili 3:17, Biblia inasema
Ndio.
basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru.
Ndio. Okay, ongeza Wagalatia sura ya 4 mstari wa 3 hadi wa 7.
Wagalatia
4:3 hadi 7.
4:3 mpaka 7, Biblia inasema kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia.
Sawa. Tulipokuwa watoto. Sawa.
Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanaye ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana.
Ndio. Ndio. Sawa. Wana.
Amen. 6, anasema kwa kuwa ninyi mmekuwa wana wa Mungu, alimtuma Roho wa mwanaye mioyoni mwetu, aliaye Abba, yaani Baba.
Ndio.
Mstari wa 7, kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana.
Wewe si mtumwa tena. U mwana.
Na kama u mwana, basi u mrithi kwa Mungu.
Kwa Mungu. Okay. Ngoja nianzie hapo.
Yes.
Kimsingi tunapompokea Yesu, kitu cha kwanza kinachotakiwa kuonekana ni uhuru.
Uhuru.
Nisomee Luka 4:18. Sorry, maandiko yanapokuja huwa napenda niyaseme nisiongee maneno yangu.
Amen, amen, amen. Vizuri.
Luka 4:18.
Luka 4, Luka 4.
18. Yes.
Ya Luka 4:18.
Yes.
Luka 4:18. Biblia inasema
Ndio.
Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta.
Roho wa Bwana yu juu yangu. Roho wa Bwana yu juu yangu.
Yeah. Yes. Kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Ndio. Okay. Kuwahubiri maskini habari njema.
Habari njema, ndio.
Okay.
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, ndio, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa.
Wafungwa kufunguliwa kwao. Ndio. Sawa. Waliosetwa. So, injili ya ufalme, injili ya Kristo, injili ya Mungu, injili ya neema, ndani yake ina uhuru wa aina nne.
Yes. Okay. Yes. Go deeper.
Uhuru wa kwanza amesemaje?
Yeah. Kuwahubiria maskini habari njema.
Maskini wanaoongelewa hapa ni group la watu ambao ni wenye broken heart.
Okay.
Unapoisikia injili ili kuweke huru, lazima kwanza uwe ni mnyenyekevu. Kwa nini watu wengi wameokoka lakini bado hawataona matokeo? Ni kwa sababu bado wanajua,
Okay.
bado wana uzoefu wa maisha, bado elimu zao, wana kiburi cha elimu, wengine wana kiburi cha connection, wengine wana kiburi cha watu walio juu, ndugu zao, wajomba, mama na kitu gani. So Biblia inasema wale wanyenyekevu, wanyenyekevu, habari njema.
Okay.
So habari njema hazihusu kila mtu, ni mnyenyekevu aliyepondeka moyo.
Ni yule aliyenyenyekea.
Biblia inasema mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, anayenyenyekea kutetemeka, si asikiapo neno langu.
Okay.
Wakristo wengi kabla wajaokoka waliposikia injili, leo nataka uangalie hiki kitu. Wakati kwa mara ya kwanza unasikia mhubiri anaongea injili, ulikuwa unajisikiaje? Ulikuwa hadi unatetemeka. Wakaambiwa njoo uokoke, ukakimbia unalia machozi. Jiulize yale machozi yaliondokea wapi tangu pale. Sasa hivi ukilisikia neno ni kama unasikia story na mchumba wako. Yaani unasikia mahubiri, Yesu anaokoa, unaanza kuangalia wale watenda dhambi wa kanisani. La kwako hiyo. Unaangalia kabisa mtu anasema haya mahubiri ya leo yalikuwa ya kaka fulani, haya mahubiri ya leo yalikuwa ya dada fulani.
Alikuwa mtu fulani.
Na hiyo ndio kisa kinachosababisha Wakristo wengi wanabaki chini.
Okay.
Lakini injili ilikuwa inaleta uhuru wa pili wa aina gani?
Uhuru wa pili ilikuwa ni kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao.
Wafungwa, manake wafungwa wa kila aina, mapepo, umaskini, magonjwa, kila aina ya ufungwa.
Yes.
Hakikisha. Ndio Biblia inasema, Paulo anasema kwenye kitabu cha Warumi 1:16, sionei haya injili, maana ni uweza uletao wokovu kwa waina gani?
Haya injili. Hofu.
Kwa Wayahudi na kwa Warumi. Manake hata kama wewe umetokea kabila gani, injili na kujua. Besa sisi tuko uchi mbele ya kwa unaposikia injili ya kweli, dalili ya kwanza umesikia injili ya kweli itakuweka huru.
Yes. Yeah.
Kwa kuna mambo mawili, inawezekana umesikia injili ila sio ya kweli, au umesikia injili ya kweli lakini wewe mwenyewe hauko tayari kufunguka.
Lakini kwa huru. Okay.
Injili hiyo. Eneo la tatu ni nini?
Eneo la tatu anasema na vipofu kupata kuona tena.
Vipofu kupata kuona tena. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Mathayo 13 na mahali pengine kwenye Isaya 6, fulizeni kusikia, fulizeni kuona, lakini hamtaona, hamtaona, hamtasikia, hamtafahamu. Maanake ni kwamba unapokuwa nje ya Kristo unakuwa na giza kwenye macho.
Yeah. Okay.
Giza linaachilia maana mbili, dhambi na ujinga.
Oho.
Dhambi na ujinga wa kiroho, wa kutokujua ahadi, wa kutokujua kanuni, wa kutokujua tabia za Mungu na kweli ya Mungu.
Kweli.
Usipojua hivyo vitu, hata kama upo kanisani, kukalili maandiko sio kujua neno. Yes. Neno, Yesu anawaambia wanafunzi waliomwamini, anasema wale Wayahudi waliomwamini, Yesu akawaambia, ninyi mkikaa katika neno langu
Neno langu.
mtaifahamu kweli, nao kweli itawaweka huru.
Huru.
Lakini anasema mstari wa 36, mwana wa Adamu akikuweka huru utakuwa huru kweli kweli.
Kweli kweli.
Huwa ninawaambia watu, maandiko hayana uzima wa milele, ila maandiko yanatuonyesha Yesu mwenye uzima wa milele.
Milele.
Maana ukisoma andiko hakikisha unionyeshe Yesu kwenye hilo andiko. Na ili unionyeshe Yesu tunataka dalili. Na dalili hizi zitafuatana na hao waaminio kwa jina langu.
Waaminio.
Kuna yatokanayo na neno unalolisoma. Hicho ndo ambacho unatakiwa kupa. So watu wengi huwa wanakula raw material. Neno ni raw material. Hii logos, Biblia ni raw materials.
Okay.
Unatakiwa uende deeper.
Okay.
Uwe unachunguza maandiko.
Maandiko.
Biblia inasema wale wa Beroya. Wa Beroya walikuwa ni waungwana, sio kama Wathesalonike. Walikuwa wakiyachunguza maandiko kila siku ili wapate kuona kama ndivyo yalivyo.
Yalivyo.
So unapochunguza maandiko, maanake mle ndani yake kuna kusoma, kuna kustadi, kuna kutafakari na kuna kukiri.
Yes.
Ishu sio kukariri, unakiri unachokisikia.
Okay.
So yale mambo yote yanaondoaga upofu wa kiroho. Unaanza kuona vile ambavyo wengine hawavioni.
Havioni, okay.
Ndio maana Biblia inasema naye mtumishi wa Mungu Ibrahimu aliyatazama, alitarajia yasiyoweza kutarajiwa.
Kutarajiwa, yes.
Unaweza ukasoma Biblia, watu wengine wote wakasema hili haliwezekani, lakini Biblia inasema amini amini nawaambieni, yote ni mkiamini mnafanya kazi kubwa kuliko his greater works. Unawezaje ukafanya greater works? Lazima kiwango chako cha imani kipande, na imani huja kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Kipande. Sikia. Kwa Kristo. Yes.
So na eneo la nne la mwisho anasema ni nini?
Eneo la nne anasema
Ndio.
anasema kuwaacha huru waliosetwa.
Yes, kuacha huru, kuacha huru waliosetwa.
Waliosetwa.
Kuacha huru, bruised. Kukuwa bruised maana yake ni kuwa chini ya utawala wa shetani. Huwezi ukasema wewe ni mlokole na bado dhambi inakupeleka gesti. Huwezi ukasema wewe ni mlokole wakati bado simu moja tu ya ex wako inakufanya utoke ibadani. Huwezi ukasema wewe ni mlokole wakati hela inaweza ikakufanya uache Mungu.
Okay.
So maanake uhuru wa, ndio maana kuna watu wanasema uhuru wa Kristo ni wa milele. So unapozungumza uhuru, kuna uhuru wa kwanza kabisa kwenye wokovu ni wawewe kutoka kwenye giza la dhambi.
Okay.
Biblia inasema ya kwamba tumekombolewa. Ukombozi uliopata ni damu ya Yesu kutoka kwenye nini? Dhambi.
Dhambi.
Lakini uhuru unaofuata ni kutoka kwenye matokeo ya dhambi, magonjwa, laana, sijui vikolokolo gani. Alafu uhuru wa tatu unaofuata ni wa sisi kuwa na nini? Sober mind.
Okay.
Kuwa na sober mind, yani maana yake ni kuwa na kubadilishwa, kugeuzwa nia. Kuwa na nia ya Kristo ni uhuru wa aina ya ngapi?
Ya tatu, ya tatu.
Ya tatu. Alafu ukitoka kwenye uhuru wa aina tatu unaenda uhuru wa aina ya nne, ni kutembea katika ukamilifu wa Kristo. So ndani yako watu hawakuoni wewe, wanamuona Kristo kwenye uchumi, wameona Kristo kwenye ndoa, wameona Kristo kwenye upendo, wameona Kristo kwenye huruma, wameona Kristo kwenye huduma.
Kristo. Yes. Yes.
Hata ukihubiri injili yako inakuwa ina nguvu za Mungu.
Okay.
So unaweza kuhubiriwa na mtu naye unamuona yeye mwenyewe anahitaji huruma. Yani iko hivyo. So Wakristo wengi, kwa nini? Umeniuliza swali, Roho Mtakatifu niko ndani. Ndio, ukiokoka tu unajazwa Roho Mtakatifu. Swala la kujazwa Roho Mtakatifu swala la imani. Kama umemwamini Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yako, unashindwaje kumwamini Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu akisha kuja ndani yako, watu wengi wanahisi Roho Mtakatifu akija ndani yako anafanya kila kitu. No, Roho Mtakatifu anakuja kuwa msaidizi.
Msaidizi.
So maana yake main participator wa wokovu sio Roho Mtakatifu, ni mwamini.
Ni wewe. Okay.
Roho Mtakatifu anachokuja, anakuja kukuongoza, anakuja kukufundisha kweli yote. Anapokufundisha kweli yote, kuna mawili: ukubali kweli au ukatae kweli. Ndio maandiko anasema kwenye kitabu kile cha Rumi 8:1 sema kwa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu, wanaotembea rohoni, sio mwilini.
Yeah.
So maana yake kuna swala zima la kufanya nini? Unapokuja ndani ya Kristo umejazwa Roho Mtakatifu, kuna mchakato wa utakaso utakao upitie.
Okay.
Utaanzia process ya utoto. Utoto una mambo mengi sana. Ndio maana Paulo anasema mtoto hana tofauti na mtumwa. So lazima ifikie hatua ufikie kwenye Wakorintho wa kwanza 13:11 kwamba nimebatilisha mambo ya kitoto. Nilipokuwa mtoto nilifanya mambo ya kitoto, lakini sasa nimekuwa mtu mzima, nimebatilisha.
Toto.
Unayaacha. Ukishaacha haya mambo, unapokuwa mtoto mchanga, kimsingi unakuwa na nini? Kwanza unakuwa na vita, sio dhidi ya shetani. Vita yako inakuwa dhidi ya mwili wako mwenyewe na yale matendo ya mwili, kwa sababu bado una kawaida za dunia, una mambo ya kale.
Ya mwili wako na matendo ya. Okay.
Ndio maana Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya.
Yamepita, tazama yamekuwa mapya.
So unahitaji upya wa uhai wa Kristo uingie ndani yako completely mpaka uwe mtu mzima.
Okay.
So ukiwa na ule utoto utaendelea kujiona kuna vitu vingine, sio kwamba umeshikwa kiuchumi, ni ujinga. Yaani bado we mpaka leo injili yako unaoisikiliza ni laana za mababu. Yaani kila kitu ni babu yako amesababisha. Kila kitu mpaka leo, yani wewe injili yako hudili na issues. Wokovu na dili na matatizo au dili na walioleta matatizo. Yaani kila siku ona dili na watu, mchumba nani nani, watu waliokuzunguka. No, unafikia hatua adui yako namba moja ni shetani. Mpingeni shetani hata wakimbia.
Atakimbia.
Kwa nini wewe shetani unamwacha, unakomaa na mababu na mabibi na shangazi na mjomba tu? Kwa sababu hawa wote nao ni devices shetani aliwatumia kuingiza laana. Lakini tunaweza kubadilishwa kwa kufanywa upya nia.
Yeah.
Lakini pia kwa kumalizia, Biblia inasema hatimaye mzidi kuwa hodari.
Kuwa hodari.
Wakristo wengi sio hodari. Mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uweza wa nguvu zake. Anasema vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kuweza. Vaeni silaha zote.
Zote
Unaweza ukawa umevaa silaha lakini huwezi kuzitumia, ili mpate kumpinga shetani katika nini?
kuzitumia. Okay.
Hila zake.
Ila zake.
So hapa kuna hatua ya kuwa hodari. Ndio maana hata nani Yoshua anaambiwa uwe hodari na moyo wa ushujaa. Unakuwa hodari kwenye neno. Neno la Mungu ndio linalotukomaza. Neno la Mungu, mazoezi ya maombi, mifungo. Yesu anawaambia wale mitume, hii haitoki ila kwa kufunga na kuomba. Wakristo wengi ni wavivu kufunga, ni wavivu kuomba. Sikiliza, lifestyle ya Mkristo ni tofauti na lifestyle ya mpagani.
Okay. Ndio.
Kwa kama wewe ni Mkristo ila bado unaishi lifestyle ya mpagani, uwe na uhakika hutatoboa.
Sawa sawa.
Na usiseme umefungwa.
Wewe ni mzembe, hutaki kubadili, yani unajitoa ufahamu, kwa hiyo hutaki kuamini wewe umeshakuwa kiumbe So kuzidi kuwa hodari katika Bwana, uwezo nguvu zake, lakini ni kutembea katika Roho.
kipya.
Watu wengi wamejazwa Roho wanavyodai, lakini hawako subjected. Hawakubali kuwa chini ya Roho.
Okay.
Wako chini ya nini? Ya mawazo yao. Wanajiamini bado. Yaani ukijiona bado unajiamini kuliko unavyomwamini Mungu, ujue bado uko chini ya vifungo.
Okay.
Kwa sababu shetani akimkuta mtu yote ambaye hayuko chini ya Roho Mtakatifu, anakukadiria kukupiga tu. So utii wetu, ndio maana Biblia inasema utii wetu utakapotimia katika nani?
Timia.
Katika Bwana. Ndio pale tunamaliza kwa kusema kwamba alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Lile neno uhuru linamaanisha nini? Access. Access ya fedha, access ya kazi, access ya ndo. Yaani wewe chochote utakachokifikia ni haki yako. Huombi maombi Bwana, unajua Bwana ikiwa ni mapenzi ya kwa sababu Roho Mtakatifu ndani yako anakuambia ni mapenzi ya Mungu.
Ndio.
Huyu ni wako, hiki ni chako, utakipata. Hata kama kinachelewa, endelea mbele, endelea kuomba, endelea kwenda, amini, endelea tena, nenda tena, nenda tena. Yes, na mwisho wa siku unaona unapata uhuru kamili. So ni mchakato, lakini unahitaji Wakristo ambao wameamua kwa dhati ya moyo kumfuata Yesu. Hopefully kwa leo tuishie hapa.
Amina, amina. Nashukuru sana kwa umetuweza kutupa mawazo mazuri na kuna kitu ambacho nimejifunza kwa habari ya utoto.
Amen. Amen.
Kumbe unaweza ukawa muombaji mzuri lakini bado ukawa una maisha ya utoto.
Mtoto.
Ukiwa na maisha ya utoto, amesema hapa mtumishi wa Mungu ni kwamba ukishakuwa mtoto unakuwa mtumwa wa matendo yale ya mwili.
Yes.
Kwamba kuna vitu ni kweli unawezekana ukawa unaonekana unaomba kweli kanisani, unaonekana unasoma Biblia, unaonekana unahubiri, unaonekana kila kitu unafanya, lakini kumbe ukijikaa mwenyewe kwenye chumba chako cha siri, ukijitazama unagundua kwamba kuna mambo ya kitoto ambayo unafanya.
Yes.
Na hayo mambo ya kitoto ambayo unayafanya ndiyo yanakuwa blocked, ambayo yanazuia zile baraka zako. Kwa hiyo swala si kwamba hauombi, kuomba unaomba, baraka zinaachiliwa, lakini ule utoto ndio ambao unazuia baraka zako. Ndio maana nikaona kwamba katika hili swali kwa habari ya uchumi, kwa kumbe uchumi unaweza ukaimarika, tukawa tunaweza tukafanikiwa. Ndio maana hata katika Biblia inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote.
Mambo yako yote, ikiwemo na uchumi.
Ina maana Mungu hajaweka limitation. Mungu anataka tufanikiwe. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunatakiwa tufanye, mtumishi wa Mungu na mtazamaji unaonitazama, ni tuache utoto.
Utoto.
Tukomae.
Mwambie jirani yako acha utoto.
Acha utoto. Inabidi tukomae, tuvuke kuna madarasa hayo, na usiache kuendelea kufuatilia kipindi hiki. Na kushukuru sana mtumishi wa Mungu.
Yes. Amen.
Nimefurahi umetujibu maswali vizuri, naamini hata yule anayetutazama atakuwa kuna vitu vingi sana ambavyo amebarikiwa sana.
Amen. Amebarikiwa.
Mimi nashukuru sana.
Amebarikiwa. Amen.
Naomba nikukaribishe kama una lolote la kusema.
Amen.
Yes.
Nimesema mengi, sitaki kusema zaidi.
Amen.
Ninachoomba tu mtazamaji, kwanza kabisa usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii.
Amen. Yes.
Andika tu Watchman Francis Goel, utatupata hapo.
Yes. Amen.
Lakini pia bado tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii ya platform za Ezra TV. Unaweza ukaenda kwenye kwenye Play Store, download pale application ya Ezra TV na utatupata.
Yes.
Kwa hiyo usiponipata kwenye Watchman Francis Goel, utanipata kwenye Ezra TV.
Yeah.
Lakini pia mawasiliano yangu yapo hapo, namba za sadaka zipo hapo, na hadi kama unatoa kwa benki namba ziko hapo, na Mungu atakubariki. Mwisho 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 kabisa, si kwa umuhimu, ninatamani mtumishi wa Mungu wanangu Matias akutamkie baraka fupi tu, na Mungu atakubariki.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Amen.
Hebu waombee watazamaji, tamkie neno la baraka.
Amina. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako na mwana wako huyu ambaye anatufuatilia hapa. E Bwana, ninaachilia baraka zako Mungu mtakatifu, kambariki mama huyu, bariki baba huyu, bariki kijana huyu, bariki binti huyu katika kila jambo ambalo anakwenda kulifanya likapate kufanikiwa, na hata yale maarifa ambayo Bwana unatamani watoto wako wawe nayo, e Mungu yaachilie, nasi tukaijua ile kweli na ile kweli ikatuweke huru.
Yes. Harabosheketebos. Andaroziriarabahatish. Rararababakutusa. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Wakumbuke watu wako hawa Bwana, ukawatetee, ukawapiganie, ukawashindie katika kila jambo na katika kila Hatua.
Ndio. Ndio.
Ukawabariki pale waingiapo, ukawabariki pale watokapo, ukawabariki kila wanapofanya, wakapate kibali mbele zako, wakapate kibali katika kazi, wakapate kibali katika masomo, wakapate kibali katika ndoa, wakapate kibali katika uchumba, wakapate kibali katika kila kitu ambacho wanakwenda kufanya.
Ndio. Ndio.
Nawe Bwana, mkono wako usiwapungukie, bali baraka zako zikaendelee kuwafunika kwa kiwango vya juu sana. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na ninamkemea yule aharibuye na kuleta hasara katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nami natamka baraka za Mungu zikawafunike wote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.
Amen. God bless you. Usiache kusubscribe na kuangalia vipindi vyetu kwenye Watchman Francis Goel.
Amen. Amen. Amen.
I love you.
Amen.
Francis Goel is signing out. God bless you. Karibu tena na tena kwa vipindi vyetu.
Amen.
Thank you.